Naongelea kwa timu yangu ya Simba Sports Club kumwacha beki wake bora, beki mzuri kabisa Enoch Inonga. Mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama kwa ujumla, Inonga ni beki mzuri, lakini hamna timu yoyote Tanzania ama duniani kwa ujumla isiyopenda kufanya biashara ya mchezaji. Inonga kaondoka, lakini sio kuondoka tu, amehitajika na timu zingine. Hivyo basi timu inaangalia manufaa ya mchezaji na manufaa ya klabu. Ofa imekuja kubwa, hakuna namna, tumemuuza. Kuna ubaya gani Simba kumuuza mchezaji wetu? Hivyo basi mimi naona kuondoka kwa Inonga ndio kuja kwa beki bora kama Inonga. Inonga ni beki mzuri, lakini sisi binafsi viongozi wameangalia performance yake msimu uliopita, tumeona sisi hatumuhitaji kuendelea naye, na uzuri wake imekuja ofa, basi tukaitumia hiyo fursa kumuuza. Kwa kifupi, swala la Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Simba Sports Club na mzigo wote tushaumaliza kupeleka Coast. Hivyo basi Coast na Simba na Alawi mchezaji wao, sisi habari tushaimaliza, tunaendelea na usajili mwingine tena, sio masuala ya Alawi. Simba ni timu kubwa, hata siku moja ifanye mambo ya ujanja ujanja, inafanya kitu ambacho kinaeleweka, kinaenda kwa uongozi. Kwa hiyo mchezaji halali na hilo swala tushalimaliza kuhusu Lameck. Labda niwaambie kitu kimoja, wapenzi wote wa mpira waliokuwa Tanzania na nje ya Tanzania, msimu ujao, kwa mimi binafsi taarifa ambazo nimepatiwa, Simba itakuwa ni timu moja imara sana, kwa sababu kuna vyuma hivyo. Sema kwa mamlaka niliokuwa nayo sitakiwi kukutajia kabla ya uongozi kusema. Kuna wachezaji wazuri sana wanakuja pale Msimbazi. Hivyo basi niwaambie, tulieni, kaeni kwa kutulia. Uongozi umefanya kazi nzuri, usajili mzuri, na wanaoachwa haujamsikia hata mshabiki mmoja wa Simba akilalamika eti mtu fulani kaachwa kwa sababu gani. Wana sifa za kuachwa, na hao wachezaji wanaokuja, ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe utakuja kunifuata na kuniuliza kwa nini ulikuwa una imani na timu yako, kwa sababu usajili mkubwa sana unafanyika na wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wanakuja kuimarisha Simba yetu. Na nakwambia kitu kimoja, kumbuka Mo ndo amesimama pale. Huyu Mo ile misimu minne back to back, yeye ndo ametupa mafanikio, ndio amerejea. Kurejea kwake ndio ameleta vitu vya maana, vyuma kweli kweli za kuibadilisha Simba yetu kwenda kwenye mafanikio. Kanouté ni mchezaji mzuri, lakini kama nilivyokuambia, masuala ya kuachwa, masuala ya ingizo jipya, sisi tumewachia kwa viongozi, na mimi sina dhamana taarifa ambazo ninazo kuzitamka kwako kabla uongozi haujatoa hiyo taarifa. Ila sikiliza, thank you itakuja kwa nani, lakini Kanouté ni mzuri pia, ila Simba mchezaji yoyote namtaka basi atabakia Simba, na mchezaji ambaye hawamuhitaji Simba ataondoka. Simba ifanye mambo ya ujanja ujanja, mzuri atabakia tu.